Randa Magoha, naishi wilaya ya Kigamboni, kijiji kinaitwa Gezaulole.
Ndio.
Sina muda mrefu kupata huduma hapa, lakini ninayokutana nayo na namshangaa Mungu.
Eh.
Namshangaa sana Mungu. Ni mengi ambayo naweza kuwaambia, lakini nataka tu niwaambie mawili tu. Wiki mbili zilizopita nilikuja hapa nikiwa na changamoto ya eneo langu ninaloishi pale Gezaulole, liko barabarani, lakini watu wote wanazunguka hawafiki pale nyumbani kwa ajili ya kufanya biashara nami.
Mm.
Tumsifu Yesu Kristo. Nikamweleza mtumishi akasema utafanikiwa, ila ukalete kitu fulani. Akasema kachukua mchanga tu, kalete mchanga. Nikaenda pale nikaleta mchanga pande zile zote nne, na mwingine nikaweka kwenye kifuko kidogo, na mwingine nikaweka tena tofauti na ule mwingine. Nikamwambia mtumishi, huu mchanga mdogo nataka mtu aje anunue, huu mchanga mwingi nataka mtu aje awekeze. Akasema sawa, litatimia. Nikaondoka kweli, nimekaa kama wiki moja, wakaa nakuja kuja tu, nikamsha mtumishi, bwana naona unakuja tu anaondoka. Akasema bado Yesu yuko kazini. Nikasema amina, nikalipokea kwa imani. Kweli majuzi wamekuja watu wamegongana wawili, kila mtu anataka lile eneo. Aliyekuja mchana tulishindwana naye kwa sababu alinitajia siku ya kuja kulipa kitu wakati ambapo mimi nahitaji hiyo pesa. Lakini mwingine tena jioni akaja akasema sasa hivi ninazo, ila usalama ni mdogo, utakuwa mpaka kesho. Kweli saa 3 wamekuja pale nyumbani pamoja na wenye viti wa serikali za mtaa. Ile eneo ambalo alikuwa anataka kuchukua akasema hapa hapana, kwa sababu show ya frame lazima ni mbele. Basi akaingia sehemu moja ambayo mimi nilikuwa sitegemea. Nilikuwa pamechimbwa kokoto, sasa nikapanda migomba. Basi amepapenda pale, amechukua.
Kwa hiyo akakupa hela.
Nikasema be ndio.
We mama, ukapewa hela sio? Na za kwangu zipo kwenye mkoba.
Siku hiyo akasema, mama wewe unatumia CRDB au NMB?
Sawa sawa.
Nikasema NMB, twende.
Jamani, mfunguage benki kwa imani, sawa? Kuna wale wanaopita wanasema account chap chap 1000. Usiangalie una nini, wewe fungua.
Hivi nilipofika pale kweli kaingia pale na yeye na gari lake pale nje. Sasa ile namba ya siri nikawa nimekosea mara mbili, nikasema sirudi. Akasema njoo wewe bodaboda mchukue mpaka Kibada. Akafanya hayo mambo mpaka namrudisha. Shilingi ngapi? Shilingi 6,000. Tukaondoka. Fika pale kweli nikamaliza ile maswala nikarudi, lakini pesa yangu iko kwenye simu.
Mm.
Basi sasa jana ananiambia, akatuma mjumbe wake mmoja akasema nenda kwa yule mama, nenda kwa yule mama mwambie aje. Sasa mimi nimeshatoka bafuni na shughuli yangu nataka kwenda na safari ya kwenda kule Ilala, nilikuwa nimefiwa na mtoto wa dadangu binamu. Akasema mama tunakuhitaji. Wapi? Nikasema naogopa nije peke yangu kule tena sije. Tukawa tunataniana, lakini akasema njoo, kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe. Kwa hiyo nimekwenda pale, amepanda pikipiki na mimi nikapanda pikipiki, tunamfuata. Amenipeleka, sema huku nako nipeleka mimi hata sijui. Huku umenipoteza. Akasema twende tu. Fika pale akasema unaiona nyumba hii? Nikasema ndio. Unaiona nyumba hii? Nikasema ndio. Unaiona nyumba hii?
Huyo ni nani?
Huyo ni yule mjumbe wa yule aliyenunua lile eneo.
Ehe.
Nikasema ndio naona. Basi akasema basi nimetumwa na yule mnunuzi wako kwamba atakutoa pale atakuleta hapa.
Siongeze makofi. Weka tena makofi kwa Yesu. Ehe.
Nyumba ni nzuri, ni ya kisasa, ya kufyatua madirisha, alafu pembeni kuna vyumba 6.
Mm.
Amesema yule mama sasa ni mzee, anahitaji kupumzika. Kwa hivi vile vyumba vyote atakuwa anachukua kodi na hapa ataishi.
Yaani
Nikasema sawa, nitawashirikisha watoto.
mm.
Nikaja nikaenda mpaka Mbagala, nikamchukua mtoto wangu wa kwanza, tukaingia pale usiku usiku, hawakujua sisi tunatembea tembea tu. Tukaiangalia ile nyumba, lakini akasema mama, Mtumishi amefanya makubwa sana kwetu.
Yesu amefanya makubwa, ongeza tena makofi kwa Yesu. Kigelegele kwa kina mama.
Akaniambia mama, ile eneo ni dogo sana kulingana na lile eneo ambalo anachukua, lakini nenda kamwambie mtumishi, najua atafanya kitu. Nikasema sawa. Kwa hivyo hapa nilipo nimechukua na mimi sadaka yangu. Mimi nilikuwa kama yule mwanamke wa Sarepta.
Haiko Biblia.
Yule mwanamke aliyekuwa anatoa sadaka kwenye kisanduku. Lakini Yesu aliona ni cha thamani sana kuliko wale wote waliokuwa wanatoa pesa kutoka mifukoni mwao.
Yule mchana.
Kwa hivi nina amani.
Haleluya.
Na jana nikamwambia mtumishi, nimeona mambo ya ajabu, lakini nitakuja nikwambie, maana nitaondoa uhondo. Akasema ndio.
Ongeza tena makofi kwa Yesu.
Kwa kweli nimesema ninayo mengi, ingine ni kubwa sana, labda niwaambie kwa faida, kwa kumshukuru Mungu.
Hebu sema tena hii, usiiache. Kuna watu wamekata tamaa hapa.
Ndio. Nilikuwa na kesi ya eneo langu Mwasonga toka mwaka 1969.
Toka mwaka
1996.
96, miaka 28 sasa.
Ndio. Basi nimehangaika na hiyo kesi 2006. Siku hiyo mimi sijui, sikwenda. Kwa hivi uamuzi ukatolewa, yule ambaye alivamia eneo langu ni eka 10, yeye ndiyo mwenye uhalali.
Eka 10.
Ndio. Nimehangaika kila nikienda kwa ananifukuza, kila nikienda kwa ananifukuza. Nikasema sasa nafanyaje? Nikaja na kile kielelezo ambacho tulikuwa tunapata kule tunapopewa wale mashamba. Nikamletea mtumishi, mtumishi, nina kesi hapa. Akasema usiwe na hofu. Kwa hiyo nikaiondoa hiyo hofu. Kesho yake nikawasiliana na mwandishi wa habari wa yule Silaa, waziri wa kilimo.
Jerry Silaa.
Nikapokelewa kama mfalme pale Kigamboni, wakati walikuwa wananifukuza, toka hapa na vikaratasi vyako, toka hapa na vikaratasi vyako. Nikasema sasa nafanyaje? Kwa kweli niliingia pale, karibu mama, karibu mama. Wakasema mama, hii kesi tunaishikilia wenyewe. Sasa nenda Temeke kachukue faili lako ili tuliangalie hiki kilichoandikwa humu, au kama kimeandikwa hivi hivyo kwenye faili lako basi kalishughulikie. Nikasema kweli. Ilikuwa Alhamisi, Ijumaa nikaenda pale Temeke, wakasema oh, mafaili ya Nyakai yako mochwari, lakini tutayatafuta. Basi nikawa na imani hiyo kweli. Walipopata akanipigia simu, tumepata. Nikaenda, akasema ni kweli limepatikana. Lakini siku hiyo hiyo nilipokwenda kuwaeleza, nimetoka na barua kule Kigamboni, akatokea wakili moja, mimi simjui. Nimekaa pale nasikitika, akaja kijana yule mtanashati tena mzuri, akakaa kushoto yangu. Mama, hebu niambie ile kesi ilikuwaje? Akasema sasa hiyo kesi naishika mimi. Sijui.
Yesu akuinulie mtu kwa jina la Yesu aliye hai.
Nikatoka machozi, akasema, akamwita yule karani, akasema muone huyu mama. Nikasema, akasema lazima uwezeshe. Nimekaa na shilingi 6,000. Nikasema hii shilingi 5,000 nimetumiwa sasa hivi nauli tu ya kunipeleka Kigamboni. Sasa hiyo mama mimi itanitosha. Wakili akasema angalia tatizo la huyu mama, utapata mara tatu zaidi. Akapokea. Akasema mama, hii kesi naishika mwenyewe. Kwa hiyo akasema uje tarehe 8. Kwa hiyo tarehe 8 kaenda, akasema hivi, sasa cha kufanya ile faili lako nimelisoma, ni kweli kuwepo. Sasa kinachotakiwa mama, jiandae uende kule kwenye eneo lile lile, kaandika pate majina ya wakazi wale wote walioko pale, alafu niletee hiyo kesi na ikamata mwenyewe. Kitu ambacho mimi nilikuwa sitegemei, nilikuwa nafukuzwa kama msaliti, lakini Mungu ameniletea yule kijana anashikilia ile kesi. Na wapa moyo watoto, msife moyo, Yesu yupo kazini kama anavyoniambia mtumishi. Kwa hiyo
Haleluya.
hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Ninajua Mungu akasema Mungu anafungua milango, nenda utafanikiwa. Kwa hivyo na huwa naingia kwa imani kabisa, nawaambia nipeleke, malaika wa vita mnipiganie ninapoingia mlangoni, kwa kutumia kauli usemi wa mtumishi, kwa sababu Nabii Eliya alisema mvua haitanyesha kwa muda miaka 3.5
Kwa neno, mpaka kwa neno lake.
kwa neno la.
Na mimi utaniwezesha. Hata hiyo juzi wakati wanajadili kuhusu ule mpaka kwamba bwana huyu ameingia sana, ameingia sana. Nikaingia ndani nikasema Mungu hakuna, huwa ubadilishi neno la mtumishi wako. Neno la mtumishi wako. Wanasema mama njoo, nikasema nakuja. Nimepiga magoti chumbani kitanda, nikasema neno la mtumishi wako. Neno la mtumishi wako likumbuke, maana nimesema njooni tusemezane, niambieni fadhaa zenu. Sasa mimi nakwambia nikaitwa. Kwa hivi ninawatia moyo, mapito ni mengi na umri wangu mnauona, lakini nimekuwa na imani.
Amen.
Nimekuwa na imani na mtumishi Philipo, naendelea kumweka mikononi mwa Mungu. Mungu aendelee kumjaza upako na upako, ili kwa kumtumia yeye huyo Mungu sisi tuweze kupona.
Amen. Mungu akubariki mama.
Amina.
Nakumbuka hebu sogea mama. Njoo, njoo sogea. Wakati anakuja akasema wanakushutumu kwamba wewe ni nini?
Ndugu zangu wote wote kabisa amesema mimi ni mchawi, wanatembelea majumbani kwao.
Akasema wewe ni mchawi. Sasa mimi nilipomwangalia nikamwambia mama, umevishwa tu, hiyo ni miroho. Ninaposemaga tupite mweke mikono. Hii mikono nayo weka si ya kawaida rafiki yangu. Sema amen.
Amen.
Mkono nikiwekea mkono usipoamini, mimi ni mama yule amekuja nikamwekea mkono akadondoka mara ya kwanza, akaweka tena mkono akadondoka. Akasema mama, kilichokuwa kimekuficha kimeondoka, nenda ukafanikiwe. Bwana asifiwe sana. Kinacho
Baada ya siku mbili nilipigiwa simu na dada ambaye miaka miwili mitatu hatupigii simu. Alinipigia. Anachokizungumza hakieleweki, lakini nilimpokea kwa vizuri kabisa, pole na matatizo aliyokupata. Na jana amenipigia mjukuu wangu yuko pale Kibaha. Hajanipigia simu, amenipigia.
Hajakupigia kwa muda gani mjukuu?
Ananipigia, bibi, sijakuona, sijakupata siku nyingi, nikasema nashukuru. Kwa hivi nina imani Mungu anaendelea kufungua milango na wote watanitafuta.
Haleluya.
Kwani nimesema Mungu, mimi nataka unifanye niwe Yusufu ili watu wakujue kupitia wewe.
Haleluya. Yolanda. Sasa sikiliza mjifunze watu wa Mungu. Huyu mama anatoka wapi? Geza Ulole, mimi napajua.
Geza.
Ni mbali ila kafika mapema. Kwenye kumtafuta Mungu wa kweli hakuna kizuizi. Ndio maana mimi namshangaa mtu anasema mtumishi niombee huko huko, niko Ubungo ni mbali. Namwambia na wewe fia huko huko Ubungo sije huko. Yaani mimi nikuombee huko Ubungo, nikuombee kwenye simu. Huyu mama anakuja na wakati mwingine hata akikosa na yule ananipigia, namwambia mama usijali, kila kitu kitakaa. Huyu Biblia inasema yaminini maneno ya manabii nanyi mtathibitika. Ninapokuambia, ukinipigia simu nikakwambia neno, sikwambii tu ili mradi, nakwambia kwa sababu najua kuna nguvu kwenye neno la Mungu. Sema amen. Haleluya. Hata wewe uliyeko mahali hapa nataka nikwambie leo hautaondoka kama ulivyo kwa jina la Yesu. Sasa mama, hebu lete senti hiyo uliyoleta. Lete senti, usije ukaisahau. Shetani asije akapita. Lete